Swali lingine? Swali lingine kama lipo? Maswali hamna eh? La pili, karibu.
Bado hamjasema huku Msuva kule Manu Bola. Ali Kamwe atoa tamko zito. Naam, asante mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kutoka chumba cha habari cha Global Publishers ambalo linachapisha magazeti ya Champion na Sport Extra ni kwamba taarifa imeripotiwa kwa ukubwa kabisa katika gazeti la michezo la Champion leo Ijumaa ni kuhusiana na usajili wa Simon Happygod Msuva. Ali Kamwe atoa tamko zito, na nitakusomea taarifa hiyo kama ambavyo imeripotiwa kupitia gazeti hilo la michezo la Champion leo Ijumaa. Anasema wananchi kuna bomu wanataka kulitengeneza kupitia dirisha hili dogo la usajili, nalo ni kushusha mashine za kazi kwa ajili ya kuifanya timu hiyo kuwa tishio mara baada ya eneo la ushambuliaji kuonekana kupungukiwa na makali. Yanga kwenye eneo la ushambuliaji la timu hiyo kwa sasa lipo chini ya washambuliaji watatu wakati ambao ni Kennedy Musonda, Clement Mzize na Hafiz Konkoni ambao kwa sasa wameonekana hawana uwiano mzuri wa kutupia mabao. Tayari Champion Ijumaa limenasa taarifa za ndani kabisa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ya kurudi tena kwa mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva mara tu baada ya kupata taarifa za mshambuliaji huyo kuachana na timu yake ama klabu ambayo alikuwa akiitumikia ya JS Kabylie ya huko nchini Algeria mara baada ya kutumikia kwa miezi minne pekee. Chanzo cha ndani kutoka ndani ya Young Africans kimelieleza Champion Ijumaa kuwa Msuva mara baada ya kutoka nchini Saudi Arabia ilibaki kidogo tu ajiunge Young Africans kabla ya kwenda zake Algeria kucheza soka la kulipwa. Mabosi wa Yanga kwa sasa wameanza harakati za kutaka kumsajili tena ili aweze kuisaidia timu hiyo hususan kwenye michuano ya kimataifa ambapo kikosi hiko kiko hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Dirisha kubwa la usajili, na nukuu kile ambacho chanzo hicho kutoka ndani ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kimelieleza gazeti la michezo la Champion. Nasema dirisha kubwa lililopita baada ya Msuva kutoka Saudi Arabia, Yanga walionyesha nia ya kutaka kumsajili na walikuwa kwenye mazungumzo ya muda mrefu, jambo ambalo hata hivyo lilishindikana dakika za mwisho kabisa. Sasa mara baada ya taarifa za JS Kabylie kuachana na mshambuliaji huyo, mabosi wamerudi tena na wanataka kumsajili. Kikubwa kwa sasa, ngoja tuone nini kitatokea, lakini ukiachana na Msuva bado kuna wachezaji wengine ambao pia Yanga walikuwa kwenye hatua nzuri ya kutaka kuwasajili, hivyo muda ndio kila kitu na tunasubiri ili kufahamu, kilisema chanzo hicho. Kwa upande wa ofisa habari wa Young Africans Ali Shaaban Kamwe kuhusiana na masuala ya usajili wa Msuva na kuhitajika kwake ndani ya Dar es Salaam Young Africans alisema kwa sasa niweke wazi kuwa Yanga itashusha mshambuliaji wa maana. Siwezi kusema ni mshambuliaji gani, lakini lazima ni seme kuwa watu watashangaa sana. Usajili wetu ni usajili wa akili. Watu watakapouona au wanapomuona rais wetu Engineer Hersi anazunguka nchi mbalimbali, wanaona kama anaenda kutalii tu. Niwaambie kuwa huwa yupo kikazi na tayari amekwisha kufanya ziara nyingi sana, na huku ameweza kujipatia wachezaji wa maana, na muda si mrefu mtawaona na kuwashuhudia, maana ni wachezaji wa maana kweli kweli. Mbali na Simon Msuva, Young Africans pia inahusishwa na nyota wengine kibao wa kimataifa ambao ni winga kutokea kule nchini DR Congo ndani ya kikosi cha FC Lupopo, Manu Labora Bora, ambapo kama Yanga watamnasa basi Yanga basi Pamoja na Msuva, safu ya ushambuliaji ya Yanga itakuwa hatari. Hiyo ni kutokana na uwepo wa wachezaji kama Zuzu Pacome ambaye kwa sasa ndiye kinara wa upachikaji mabao kwenye michuano ya kimataifa ndani ya Young Africans, akiwa tayari amekwisha kuweka kambani mabao matano.